Je, unahitaji kusafirisha bidhaa kutoka China kuja Tanzania? Ndiyo, Silent Ocean. Sasa safirisha bidhaa kwa kasi ya 5G, yani haraka na uhakika zaidi. Yes, ni Silent Ocean. Ocean.
Ni mwendelezo wa stori za kimahakama ambapo leo kutokea mahakama ya hakimu mkazi Kisutu ni kwamba inatarajia kutoa uamuzi Januari 31 mwaka 2020 ya kufuta ama kutofuta dhamana ya mbunge wa Kawe Halima Mdee na mbunge wa Bunda Esther Bulaya wanaodaiwa kukiuka masharti ya dhamana kwa kutoka nje ya nchi bila ya kibali. Hatua hiyo inatokana na wawili hao kujielezea mahakamani hapo huku wakiomba wasifutiwe dhamana zao, huku upande wa mashtaka ukiiomba mahakama hiyo kutengua masharti ya dhamana za wabunge hao. Akijieleza kwa nini asifutiwe dhamana mbele ya hakimu mkazi mkuu Thomas Simba, mbunge Mdee amedai kuwa anaiheshimu mahakama na kwamba yenyewe inafahamu hali yake ya kiafya, kwani nyakati tofauti tofauti amekuwa akiomba ruhusa anaposhindwa kuhudhuria mahakamani. Amedai kuwa alianza matibabu mwaka 2018 ambayo anaendelea nayo hadi sasa, na kwamba alitoa taarifa mbele ya mahakama hiyo kwamba wanatarajia kusafiri kwenda Afrika ya Kusini, akitambua kwamba ugonjwa wake unaweza kumuathiri katika ushiriki wa kesi zake zote namba 112 ya mwaka 2018 na 228 ya mwaka 2017. Mdee amedai kuwa Januari 6 ya mwaka huu 2020 hospitali ya Aga Khan iliandika barua kwa mahakama hiyo ya hakimu mkazi Kisutu ikielezea kutakiwa kwenda kwenye matibabu yake ya ziada kwa sababu wao hawana uwezo wa kuyaondoa. Katika nukuu yake, Mdee amesema kuwa kutokana na ugonjwa wangu nilitakiwa kuwa na mtu wa kunisaidia, hivyo alichukuliwa Bulaya kwani anafahamika ndani na nje ya nchi kwa sababu mama yangu ni mtu mzima. Niliamini kupitia mawakili wangu waliwasilisha barua na nilijiridhisha kwamba imefika mahakamani. Naye mbunge Bulaya akijitetea mahakamani hapo alidai kuwa anatambua sharti mojawapo alilopewa ni kutoa taarifa mahakamani kabla ya kusafiri kwenda nje ya nchi, na kwamba kutokana na ugonjwa wa Mdee alipewa jukumu la kumsindikiza kwa sababu ni mtoto wa kike nyumbani kwao na mama yake ni mtu mzima. Amedai kuwa alijiridhisha kuwa mahakamani hapo inafahamu kuwa kuhusu safari zao, hivyo aliomba mahakama hiyo isiwafutie dhamana. Wadhamini wanne wa washtakiwa hao kwa nyakati tofauti walidai kuwa walipata taarifa kusafiri kwa washtakiwa hao, lakini waliwasisitiza kutoa taarifa mahakamani kama wanasafiri pamoja na kujiridhisha kama wamepata ruhusa. Pia wamedai kuwa wanatambua majukumu yao ya kuhakikisha washtakiwa hao wanafika mahakamani hapo kila kesi yao inapoitwa na kuomba kuendelea kuwadhamini washtakiwa hao kwa kuhakikisha watatimiza masharti yote ya dhamana. Baada ya maelezo hayo, wakili wa serikali mwandamizi Wankyo Simon amedai sababu zilizotolewa na washtakiwa hao hazina msingi kwa sababu wanapotaka kusafiri wametakiwa kupata kibali kutoka kwa mahakama na sio kutoa taarifa. Amedai kuwa hakuna mshtakiwa aliyeongelea kama walipata kibali, kwani kitendo chao cha kutoa taarifa kienyeji bila kuona kama mahakama imeridhia wao kusafiri haula ni dharau. Wakili wa serikali mkuu Faraja Nchimbi amedai kuwa sharti la dhamana la kuomba kibali halikuzingatiwa, kwani masharti yaliyotolewa ni washtakiwa wasisafiri nje ya Tanzania bila ridhaa ya mahakama inayosikiliza kesi hiyo. Nchimbi amedai kuwa hatua hiyo ya kutoa ridhaa sio swala jepesi, bali ni la wazi na inategemea washtakiwa wawe na kibali cha kuwaruhusu kwenda nje ya nchi. Wakili Nchimbi aliomba mahakama hiyo itengue dhamana za washtakiwa hao kwa sababu wamevunja masharti hayo kwa kusafiri bila kibali na kwamba wamevunja masharti hayo kwa mara ya pili. Ama mahakama ikiona maombi hayo hayana msingi itoe amri ya washtakiwa hao kuwasilisha hati ya kusafiria mahakamani hapo ili kuhakikisha washtakiwa hao hawavunji masharti. Akijibu hoja hizo, wakili wa utetezi John Mali amedai kuwa tiketi na hati za kusafiria za washtakiwa zinaonyesha wazi kwamba walisafiri kuelekea Afrika Kusini na si sahihi kwamba zinaonyesha walitoka Kenya kuja hapa nchini kama inavyodaiwa. Baada ya kutoa hoja hizo, kesi hiyo imeahirishwa hadi Januari 31 mwaka 2020 kwa ajili ya hakimu Simba kutoa uamuzi kama wafutie dhamana washtakiwa hao ama la. Mbali na Mdee na Bulaya katika kesi hiyo, washtakiwa wengine ni mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe Naibu Katibu Mkuu Zanzibar Salum Mwalimu, mbunge wa Kibamba John Mnyika na mbunge wa Tarime Vijijini John Heche, wengine wakiwa ni mbunge wa Iringa Mjini Peter Msigwa, mbunge wa Tarime Mjini Esther Matiko na Dr. Vincent Mashinji. Washtakiwa hao kwa pamoja wanakabiliwa na mashtaka 13 ikiwemo kula njama, kufanya mkusanyiko wenye ghasia, kuhamasisha hisia za chuki, kushawishi hali ya kutoridhika, uchochezi na kushawishi utendaji wa kosa la jinai kati ya Februari mosi na 16 mwaka 2018 jijini Dar es Salaam. Kwa update zaidi na story kama hizi, endelea kukaa karibu na mitandao yetu kwenye website yetu kwa jina la millardayo.com na kwenye YouTube channel yetu kwa jina la Millard Ayo. Ripota kwa nguvu Mikandaba.